Haya basi, karibu sana, tuendelee mbele, burudani ikiwa inaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Utakumbuka basi tulikoishia ni kwamba baada ya ile siku walipokwenda dating na wakapata kufahamiana vizuri, kijana alimpeleka pembezoni kidogo mwa bahari, akamwambia nina jambo nataka nikwambie.
할 얘기 있다.
Unajua sasa tumeweza kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja, na hii inanifanya mimi nione kwamba ninaweza kuwa na uthubutu wa kuambia jambo hili, lakini sijawahi kuwa na wasiwasi kwa kiwango hiki.
여자
건우 씨답지
Binti akamwambia sasa vipi, mbona unaanza yani kama unageuka kwa kituko kidogo, shida nini?
친구 그만두려고.
Akasema mimi nataka tuache tusiwe tena, yani mimi na wewe tusiwe tena marafiki.
싶은 게 너무 많은데
Naona kama kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kukufanyia, lakini nashindwa kukufanyia ukiwa rafiki yangu.
많이 줬어요.
Akamwambia hata hivyo ni ukweli, umeshafanya mambo mengi. Binti akajua kwamba jamaa hataki tena undugu wala urafiki wala ukaribu. Akasema lakini hata ningekuwa na miaka 100, ninajua kuwa sasa wewe hauko tayari,
아직 정리 안 된 거. 근데 더 이상 기다릴 수가 없었어.
lakini mimi nashindwa sasa kuendelea kuvumilia. Akamwambia Gunwa, unataka nini?
안 해.
Akamwambia sitaki nikuambie umsahau mpenzi wako aliyetangulia mbele za haki, lakini nataka nikuambie kuwa mimi nakupenda sana.
사랑.
Kwa nini bado unamshikilia wewe mwanaume? Binti akasema tafadhali naomba usiniambie kabisa hizo habari.
아무것도
Sina namna ninavyoweza kukusikiliza wala kukuelewa.
다 내가 줄 거야.
Akamwambia lakini mimi niko tayari, nitakufanyia lolote tu, naomba tafadhali nielewe. Jamaa, binti akamwambia hapana, siwezi, ni ngumu. Akamwambia haina, naomba basi. Binti akamwambia utanisamehe, ni ngumu, utanisamehe sana.
미안. 그런 말 하지 마.
미안해요. 미안하단 말밖엔 할 말이 없어요.
Kila jamaa alipojitahidi kumbembeleza, binti alibaki katika msimamo wake akibembeleza, I mean akisisitiza, yani amekaa kwenye msimamo ule ule.
미안해.
Mwanamke ni msimamo bwana. Akamwambia hapana, utanisamehe. I am sorry. Jamaa ile kitu unajua kama ikamkwaza hivi. Sorry?
나 참 나쁘다.
Mwambie unajua hilo ni neno gumu sana umeniambia. Cheki, uso ushabadilika. Anaitaka ujue. I say, sasa kaikosa. Naona hata kwenye suruali kama hapajakaa sawa anaweka mikono mfukoni. Maana yake ni kama vile kila akimwangalia binti hivi, kuna hali inabadilika, mambo ya antena ya Zuchu. Sasa unaweza kuona kabisa binti alishaona, kumbe huyu kijana inawezekana pia ananitamani huyu. Maana kama ameniangalia sana kwa matamanio. Ai, sasa unajua binti machozi yake ni kama tu yako hapo kwenye kichwa, yani kwamba akimwagika ni saa yoyote. Akaanza kulia tena. Anaona kama amemwangusha sana jamaa, lakini inamkumbusha sana mpenzi wake. Katika vitu alivyowahi kutamani sana katika maisha yake, ni kama angeweza kuwa na mpenzi wake, hasa katika kipindi kama hichi, ana uwezo wa kuona maisha yangeendelea. Ilipofika majira ya 4 usiku hivi, akarudishwa nyumbani. Binti akamwambia nashukuru kwa yote alionifanyia kwa siku ya leo. Sasa anaendelea kuzungumza.
이제 다신 안 봤으면.
Naomba tafadhali, licha ya yote ulionifanyia siku ya leo, naomba mimi uniwie radhi, sidhani kama nitaweza kuwa tayari kuonana tena na wewe. Kijana anatabasamu.
내가 해줄 수 있는
Akasema je, ni hayo tu ndio uliokuwa ukitaka kuyafanya kunisemesha au kuna jengine?
앞에 나타나지 않는 거.
Kwamba unataka nipotee kabisa kwenye maisha yako usipate kuniona kabisa. Ndicho hicho tu peke yake au una kingine? Binti alijisikia uchungu. Unajua kuna namna jamaa akijibu huyo unaona kama anadharau fulani hivi. Kwa sababu kuna namna jamaa jinsi anavyoongea. So unajua kwao ni matajiri. Kwa kuna namna akiongea hivi, yani kuna namna anaongea kama hataki. Binti akajisikiaje sijui pale. Basi ikabidi aamshe. Huyo kasepa zake. Unaona siku hizi anafungua mlango mwenyewe, anatoka. Cheki jinsi gari ilivyoondolewa kwa hasira. Yaani mpaka binti mwenyewe akashtuka. Unaona hiyo gari imetoka hapo kwa spidi, huyu mtu huko sijui anaenda kugonga. Cheki inavyokimbia. Maana yake hapo mtu amekasirika, si amepigwa chini? Haya, wale ambao wamewahi kuwapiga wanaume wao au wanawake wao chini, hebu tujuane hapo kwenye comment. Wewe ulimwambiaje kwamba humtaki? Yaani ulimtumia njia gani? Maana kuna watu ni ving'ang'a, anakuambia unamwambia, anakuambia mimi sijakuelewa, labda ungeenda kwenye point. Unamwambia bado hata sijakuelewa.
미안하다.
Basi alikosa option akaenda akakutana na Shinhye. Wameenda mahali kunywa. Mbia vipi, mbona leo uko hivyo unakunywa kwa nini? Anasema hata sina sababu. Sasa binti akaanza kumwangalia kimahaba.
내가 거절했어.
Hebu nikuulize, wakati nilivyokukataaga ilikuuma?
정말 실현당했구나.
Wewe usiniambie kwamba na wewe umekataliwa. Mwamba akaanza kucheka.
고소하다.
Akamwambia ukikataliwa ina raha. Ina raha, unajisikia vizuri.
전 여자한테 안.
Mimi mwenyewe hata sikuwahi kufikiria kwamba kumbe wewe pia unaweza ukakataliwa. Unajua kuna watu wako hivyo duniani, anaamini kwamba yule sijui muigizaji gani yule star akikutongoza yule, au akimtaka demu hawezi kumkataa. Nimewahi kusikia hizo kauli mtaani. Hawezi kumkataa. Hilo neno hawezi kumkataa, nani aliwaambia? Yaani wewe haijalishi ni nani, mwanamke hataki hataki. Akitaka atataka tu. Shinhe leo anamrudisha mwamba mpaka chumbani kwake. Huyu ndo binti ambaye baba yake na huyu kijana Gunwoo, yani ndo mwanamke ambaye baba yake huyu kijana anampenda na anamkubali zaidi, na ndio ambaye anataka kijana wake mwanae amuoe.
정말 변했다.
Sasa binti mwenyewe anashangaa, sema aise umebadilika. Kwa nini anafikiria kwamba amebadilika? Kwa sababu hajawahi kudhani kwamba huyu jamaa ni mdhaifu au mnyonge mnyonge kama hivi. Yaani si mtu wa kuteswa na mapenzi. Amekuwaga akimwamini kwamba au akimuona kwamba ni binti ambaye yuko smart, yuko strong, anajielewa, anajitambua. Binti ambaye hana shida yoyote na mtu. Ni kijana amekuwa ni mtu ambaye anaonekana hivyo, strong, ambaye anajitambua, anajielewa, kijana ambaye hana shida na mtu yoyote, kijana ambaye huwezi kumwambia lolote, kijana ambaye anaona anachokitaka ndicho anachokipata, anafanya kile anachotaka yeye, maumivu ya mapenzi hayamuumizi, yani mapenzi sio kitu chake. Na kweli ni kijana wa hivyo, kwa sababu ni kijana ambaye hajawahi kuwa na stress na kitu mapenzi, lakini amejikuta moyo wake umetua kwa binti ambaye tunamjua wote, Haena. Ilipofika kesho yake akaenda kwenye ile club inaitwa Club Soul, ambao mara nyingi ukienda hapo utapata live performance, wasanii wakiimba nyimbo za hizo miziki za soul na nini, miziki ile ya taratibu, jazz kidogo. Sasa anaenda mpaka pale kuangalia ile picha ile ambayo mara ya mwisho binti alipigwa hiyo picha ili kusudi ibandikwe katika mabango kuonesha kwamba kuna mwimbaji kutoka huko mataifa ya Asia, haoni lakini mwimbaji mzuri sana. Anaenda kuangalia wakati huo alipigwa picha akiwa bado haoni.
이렇게 오래 가?
Mama anakuja, alikuwa anatoka tu nje kutupa taka. Sema, mbona umekaa huko nje? Ingia ndani.
저 못.
Akamwambia huko mimi siwezi kwenda.
왜?
Kwa nini huwezi kwenda sasa?
혜인이랑 무슨 일이 있었구나?
Kwa nini usiniambie nini kimetokea kwani mlivyoenda out? Ah, mwanao amenikataa bwana.
아니, 왜?
Unasemaje? Mama akashtuka kidogo.
아니, 지 눈을 뜨게 해준 사람.
Je, anajua kuwa wewe ndio uliomfanya akaona?
안 되겠다. 그 얘기부터 해야 되겠다.
Unajua cha kufanya, hebu ngoja nikaongee naye. Jamaa akamwambia hapana, usiende. Kwa nini?
해야지. 들어와.
Inabidi ajue. Twende ndani, twende ndani.
아니요.
Hapana mama, haina haja.
그리고 그 일은 끝까지 비밀로 지켜주셔야 돼요.
Ningeomba kwamba hili jambo libaki kuwa tu ni siri, asijue kabisa. Mimi sitaki kumhamasisha nikubali kwa sababu eti nimemsaidia kuona. Sasa kama unavyoona kwenye club za Marekani, wanawake kuvaa uchi uchi au kwenda kucheza jukwani bila nguo, yaani ni vitu tu vya kawaida kule, na kuna room ambazo wanazitumia kwa ajili ya wanawake kubadilishia nguo kabla hawajaenda kwenye hao mastage kucheza cheza huko na kupata pesa. Mama yake akamfuata, akaongea naye. Akamwambia, unajua mwanangu, mimi nataka wewe uwe ni binti mwenye furaha.
남들처럼
Hiko ndo ambacho mimi nataka kwako. Umenisikia? Lakini nataka wewe uweze tena kupenda mtu, na nataka pia na wewe pia upendwe, uweze kutabasamu.
지금
Akamwambia, mama, lakini mimi mbona nina furaha?
얼굴이 왜 이 모양이야?
Lakini mbona mara zote naonekana kuwa mwenye huzuni?
만 있으면 돼.
Akasema, ni mimi kwenye maisha yangu nadhani ninachokihitaji zaidi maishani mwangu mama ni wewe. Iko tu. Basi mama yake hakumsemesha zaidi. Haya, leo amepata muda kupita-pita na kutembea kwenye park. Unaweza kumuona amechangamka, amependeza, katupia shingoni mwake kuna scarf moja hivi amazing kabisa. Naenda zake hivyo namna hiyo. Alikuwa anataka kupita-pita kwenye park kule, akajionee mambo hapa na pale. Lakini alipopita pale akapata kuna mtu mmoja pia alisikia kwamba kwanza alisikia kuna gita linapigwa kule. Sasa ile gita ile kidogo likamhamasisha ajivute upande ule kwenda kuangalia zaidi ni nani anaipiga hilo gita na kwa nini anapiga huo wimbo, na huu wimbo binti anaujua. Ni wimbo ambao yeye amekuaga akiufanyia mazoezi yeye na mpenzi wake. Kwa hiyo sasa binti akashangaa, hii kitu imekaa namna gani? Mbona kama inakuwa kama ni kitu ambayo hata mimi Nalazimika kwa namna moja au nyingine nikaone huyo mpigaji wa hiko chombo ni nani. Sasa nafika pale namkuta ni Ganwa. Ndipo binti basi alisimama hapo kwa muda kidogo akiwa ameduaa, hakutegemea kwamba atampata anayepiga chombo ni Ganwa. Basi alipofika pale, hii kidogo ilimshangaza. Unajua kitu ambacho kinamfanya binti anaduaa ni kwa sababu hata mpenzi wake naye alikuwa akijifunza kupiga gitaa enzi hizo, anaenda kwenye kijumba kile cha mbao mbao, wanapiga gitaa kule na nini. Basi hii imekuwa kama anaona mbona huyu yuko kama yule mpenzi wangu, yani Juniang. Kumbuka hapo binti alishaambiwa mwanaume wake ashakufa. Na sasa imeshapita, sasa tunavyoongea labda miaka 3 ishapita. Marafiki zake walienda kumsalimia akiwepo Jang Ho na kijana wetu Toto Tundu.
고무신 거꾸로 안 신었다.
Nafikiri tunamkumbuka kijana wetu mkorofi. I say vipi Jang Ho, umekuja na wewe kuniona? Kapokelewa vizuri pale. Leo ilikuwa ni siku wameruhusiwa. Unajua wanajeshi kuna siku wanaruhusiwa wanaenda hata mjini wapi wanaenda kutembea, wengine wanaruhusiwa kwenda nyumbani kidogo.
달리고 이제 에휴 그냥.
Sasa we nani anasema atapanda gari yako mbovu mbovu hiyo? Basi tembea. We, so Jang Ho. We Jang Ho. Yaani ilikuwa amefanya masiara akaachwa kweli. Haya, basi tunarudi tena kwa Kigagula. Kama unavyo leo ni siku fulani hivi mabinti warembo wako mbele ya jukwaa wakionyesha uwezo wao katika kudance. Kila mmoja akionyesha utundu wake na uwezo wake. Mmoja wapo alikuwa ni Wajung, huyo hapo katikati mwenye pinki, ambapo kusema ukweli ana umbile la kuvutia na vijana wengi wanamvutiwa naye, lakini sasa yeye anampendaga tu kijana mmoja Juniang. Juniang tena naye hampendi. Matokeo yakaenda yakawekwa pale, yakabandikwa. Wengi walifurahia kwamba wamefanikiwa, akiwemo pia na Wajung. Hongera sana. Sasa baadaye basi boyfriend wangu amerudi kutoka jeshini, nataka niende nikaonane naye.
이거 축하한다.
Anamuita boyfriend wake na anatangaza kabisa, bwana hongera sana.
참, 야, 건호도 너 축하한다고 전해달래. 그리고 너 빨리 작곡부터 시작하고 벌써부터 난리다. 언제 온대? 몰라, 뭐 졸업하면 오겠지. 그리고 그 자식 급한 성질 또 나왔어. 형이랑 나.
Leo alipewa story kwamba rafiki yao mkubwa Gunwa anaweza akarudi wakati wowote, mpaka mna graduate atakuwa ameshakuja.
뭐래요? 너도 빨리 합류해야지.
Tunataka tutafute ofisi kubwa, tufungue ile kampuni, tuanzishe inaitaga lebo ya music.
올 때까지. 세 명인데.
Naomba kama na wewe utapenda tujiunge na sisi tuwe watatu. Sasa mchizi alishagaendaga kusoma na mambo ya jeshini na nini. Lakini sasa marafiki zake wanataka wafungue lebo ya muziki. Na mwekezaji mkubwa ni Gunwa. So unajua tena yeye kidogo anajiweza familia. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye mchakato wa kutafuta ofisi. Haya, tunaendelea mbele na burudani. Sasa ndio kama hivi unavyoona, baada ya kutoka jeshini alipata pia nafasi kwenda kutembea kule katika maeneo ya ujenzi, sehemu ambapo alikuwaga anafanya fanya vibarua na nini, anajipatia chochote kitu. Sasa umenenepa bwana, uko vizuri bwana. I say, jeshini kumekupenda bwana. Kijana huyu kijana wetu Juniang amekuwaga ni kijana ambaye tunasema ni mtu ambaye ni wa watu. Kama unavyoweza kuona basi kijana huku naye amegraduate. Na siku hiyo walienda kumsalimia Audrey pamoja na binti ambaye basi wote tunamjua anaitwa Haena. Basi angalia, tengenezea tai na nini. Ndo taratibu mambo yanaanza hivyo. Ise lakini sinema. Mama basi hebu kaeni vizuri niwapige picha nyie vipi? Sogeleaneni basi. Mama sana mkonyeza kijana. Unajua mama anachotaka ni mtoto wake awe happy. Mwamba naye akamkumbatia. Hapo safi. Ehe, haya, looking good. Haya, 1 2 3. Kapigwa picha pale. Basi wako vizuri wanatabasamu. Mama yuko happy kinoma akiona mtoto wake. Yaani alivyomwangalia tu hivi akapigwa nyingine. Jamaa naye pigwa nyingine, kacha kacha. Zilipigwa nyingi bwana. Mara anamvalisha kofia, piga picha. Wako Marekani. Siku hiyo ilipofika jioni walipata muda wa kutoka kidogo, wakaenda zao ufukweni mwa bahari. Ni sehemu ambayo jamaa anaipenda sana. Kwa hiyo alienda mpaka huko, kufika pale akapata nafasi ya kuchill.
졸업 축하.
Hongera.
하나 골라봐.
Haya, katoa vitu mfukoni, amefunga mikono, anamwambia chagua moja.
얼른.
Haya, endelea chagua sasa.
이거.
Nimechagua upande huu.
이거 골랐네?
Umechagua upande huu?
아, 암튼 장난은.
Wewe na michezo yako bwana wewe.
이거는 손이야.
Hii ndo mikono yangu sasa.
너 이건 고른 거다?
Je, umenichagua? Maana yake sasa si alichagua ule mkono. Da, bana. Mwamba ana muda wa kuchelewesha. He.
몰랐어도 마찬가지였어.
Najua hata kama ungechagua mkono huu bado matokeo yangekuwa yale yale. Akamvalisha pete bwana. Ah, ndo hivyo pisi ishachukuliwa tena. Binti hajakataa wala nini. Mwanzoni oh, sitaki, sitaki. Sitaki nataka. Saa hizi kakubali. Akamwambia kuanzia leo basi wewe ni mwanamke wangu mimi. Ah, binti aamini kama ndo ana move on yani. Mwamba kafurahi.
계획 있어.
Akamwambia sasa nina mpango, nataka turudi Korea.
이 노래 여기서
Nafikiri itakuwa kupoteza nguvu zako ukiwa hapa.
많은
Nataka nikupeleke Korea kule nikakusign ili watu wengi wakusikie. Mwambia Ganu, unamaanisha? Mwambia niamini, tunarudi Korea.
나 박희인을 최.
Nataka niende nikakufanye uwe star. Du, ebana. Usisahau kama huyu Ganwa alikuja huku Marekani kusomea mambo ya muziki, mambo ya management za muziki, distribution na vitu kama hivyo, yani usambazaji wa kazi za sanaa za muziki, mirabaa na mambo mengine. Kwa hiyo basi huku na huku amefanikiwa kumtia binti katika mikono yake. Sasa hivi ni wake, kashamvalisha hadi pete. Anaitaka kabisa, angalia huyo anaenda huyo huyo, bana, binti akatai. Haya, wote mmeshuhudia binti anatoa, ndo kashatoa tena. Nakumbuka ni usiku. Kwa hiyo kama akishatoa vile pale ni njiani. Baada ya hapo anaenda wapi? Maana yake pale tena hakuna bekera. Haiwala.